Tumekubaliana? Ndio. Sasa wale ambao watakuwa na matatizo ya kutokuzingatia sheria tutakutana humu ndani. Lakini pia kwa sababu maelekezo lazima usikie, unaweza ukakosea na yule binadamu, si ndio? Maana yake hicho kiapo utakuwa umekivuruga wewe. Sawa jamani? Kwa sababu utakuwa umeshindwa kusikiliza maelekezo. Na anayetoa maelekezo ni mimi. Sawa jamani? Mnanielewa? Asipatikane mwingine. Wana tabia wengine kutaka wajuaji kuwafundisha wengine. Utamfundisha na kosa uliyofanya wewe mwenzio. Kila mtu aandike nitakachokuwa nasema mimi tu. Sawa jamani? Haya, tumemalizana.
Kwa majina anaitwa Steve John Steve, ni wakala wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpwapwa. Kiukweli zoezi la uapishwaji limeenda fair na limeenda vizuri, halikuwa na tatizo lolote, tumeridhika, liko vizuri, tuko tayari kwenda kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu.
Kwa majina naitwa Baraka Nasoni Sajilo. Leo kulikuwa na zoezi la kuapishwa wale mawakala wa vyama kuhusu kwenda kusimamia vituo vya uchaguzi. Naamini zoezi limeenda vizuri na lilikuwa liko fair na watu wote wametoka wameridhika kwa ajili zoezi limeenda vizuri. Na naamini tarehe 28 basi kiapo ambacho wamekula wataenda kufanyia kazi, na kwamba nadhani mambo yatakuwa vizuri tu kwenye vituo vya kupigia kura kwa sababu mawakala wameapa kwa dini zao na zoezi limekuwa zuri. Kwa hiyo naamini uchaguzi utakuwa poa kabisa.
Emmanuel Kilimo Masinga ni wakala wa kata ya Godegode. Kulingana na yale ambayo kiapo tulichokiapa hapo ndani, kuna kipande kifungu kidogo mimi sikuridhika nacho, ni kwa sababu ni kifungu ambacho ninakwenda kusaini na ni kifungu cha kunifunga mimi. Kifungu chenyewe kinazungumza kwamba nisitoe siri yoyote pale nitakapoona ama kuelewa jambo lolote. Sasa kama nisitoe siri, mfano nimetokea sasa nimeona kwenye kituo changu kuna mgombea ameweka namba 20 na labda alipaswa kuandika 2 lakini ameweka 22, ameweka 2 2. Hicho kinanifunga mimi kwa sababu mimi kama natetea maslahi ya chama ni lazima nikizungumze. Nisipokizungumza it means kwamba sijakitendea haki chama changu, lakini pia kifungo kile kinanifunga mimi kwa sababu kile kifungo kinaniambia kwamba nisitoe siri yoyote wala nisiseme neno lolote, lakini niko kwa ajili ya kutetea maslahi ya chama.
Je, majibu uliopewa na wasimamizi lakini na viongozi umeridhika nayo haujaridhika nayo?
Yalikuwa ni harassment, sikuridhika, sikupewa jibu ya aina yoyote, ni harassment tu kunifanya maybe niogope ama nifanye niachane na ile habari ya kuuliza hilo swali.
Okay. Na wito gani sasa kwa wasimamizi wengine wa usimamizi? Kuna vyombo vingi vya usimamizi wa uchaguzi hapa wilayani lakini pia sehemu nyingine. Nini wito wako sasa kwa watu wengine, mfano ngazi ya juu?
Wito wangu, vifungo wanavyoviweka ni lazima viwe vina mtizamo ambao unalenga katika yale maneno anayotumia, basi yatumike katika namna kila mtu aweze kuyaelewa. Na mtu anapokuapisha basi jitahidi kuweza kumuelewesha vizuri, hata kama tunabanwa na muda, lakini basi ajitahidi kuweza kumweka mtu katika hali ya kwamba yuko kwenye jukumu ambalo zito, jukumu la kitaifa, sio kwamba kumharasi tu juu juu, mwisho wa siku yule anapatwa na woga na mawakala wengine wanapatwa na woga.